Bwana Yesu asifiwe. Acha leo tuliangalia neno la Mungu katika kile kitabu cha waraka wa pili wa Petro sura ya 2 mstari ule wa kwanza hadi wa 3. Biblia inasema, lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu watakavyokuwapo waalimu wa uongo, watakaoingiza kwa werevu uzushi wa kupoteza, wakimkana hata Bwana aliyewanunua, wakijiletea uharibifu usiokawia. Na wengi watafuata ufisadi wao, na kwa hao njia ya kweli itatukanwa. Na katika kutumaini watajipatia faida kwenu kwa maneno yaliyotungwa, ambayo hukumu yao tangu zamani haikawii, wala uvunjifu wao hausinzi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatukumbusha kwamba katika nyakati hizi tulizonazo ni nyakati zile ambazo ni za mwisho. Biblia inasema kama kulivyowahi kutokea tangu zamani kwamba manabii pamoja na walimu wa uongo pamoja na viongozi wa dini wa uongo ambao walikuwa wanaitengeneza dini au wanaitumia dini kama kivuli cha kutenda maovu yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndivyo kulivyo katika nyakati hizi kwamba wengi wanatenda mabaya, wengine ni watumishi, lakini wengi wao hawapendi kwamba waambiwe ukweli. Ninachotaka nikuambie mpendo wa Mungu, jifunze na kumwomba Mungu akupe macho ya rohoni, na ni wapi kanisa lipi sahihi ambalo linaweza likaokoa roho yako, kwa sababu duniani kumeibuka leo manabii, mitume, wachungaji, maaskofu na kila aina ya namna ambao wa utumishi wanaoamka kila asubuhi. Lakini sasa wachache sana katikati yao ndio wanahubiri ile kweli ya Mungu au wanahubiri ile toba ya kweli ya kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na ni Biblia inasema kwamba wako ambao wanaihubiri Injili kwa hila na wengine wanaihubiri Injili kwa hila ili wapate faida, na wengine wanahubiri kwa nia njema. Sasa nataka nikufundishe jambo moja ya kwamba Biblia inasema kwenye mstari wa pili ya kwamba watatokea watu kama hao walimu pamoja na manabii wa uongo, lakini watawapoteza watu wengi, hata wengine wakimkana huyo Yesu Kristo. Lakini anasema na wengi watafuata ufisadi wa hao manabii, hao walimu, hao wachungaji, hao mitume pamoja na mainjilisti, ili waweze kupotosha hata ile njia ya kweli ya Mungu itatukanwa. Na ndio maana leo unaona wokovu wa leo unatukanwa kwa sababu ya watu wachache ambao wamejiingiza katika wokovu, lakini si kwamba wameokoka, ni maajenti wa shetani, ni watawala wa giza, wanaliwakilisha giza kwa namna ambayo wanajifanya wapo katika nuru na kusababisha watu wengi waipotee katika ile njia ya kweli. Na wahubiri wengi wa siku hizi wanaijua kweli, lakini kwa sababu wanatamani kujipatia faida katika ufisadi wao, wanahubiri mafundisho ambayo hayahusiani na toba ya kweli na msamaha au na wokovu. Wanahubiri kwa habari za fedha, wanahubiri kwa habari za mafanikio tu, bila kusahau ya kwamba msingi wa mafanikio wa mwanadamu unatengenezwa katika toba na kumpokea Kristo, kwa sababu utakapompokea Yesu na kuishi maisha matakatifu, Mungu ana uwezo wa kutengeneza njia katika maisha yako na kukufungulia milango ya baraka. Kwa hivyo wengi wanatengeneza njia zile za kuwafanya wale waumini au wanaolisikiliza neno la Mungu wayafurahie maneno yao, ili kwamba waonekane wenye hekima. Lakini Biblia inasema Mungu itangua hekima ya dunia na kuifanya kuwa upumbavu. Kwa hivyo wengi wamejificha katika namna ya kuwa ni watumishi, lakini ni maajenti wa kuzimu ambao wanatumika ili kuipinga kweli ya Mungu. Na ndio maana unaona leo uovu umeongezeka na juu ya watumishi, hata wale watu ambao wanatamani kuokoka, au wakiwatazama wale watumishi, wakiwatazama wale wokovu au wale watu ambao wameokoka, wanakata tamaa ya wokovu, wanakataa kumtumikia Mungu, wanakataa kuokoka kwa sababu ya matendo ya wale watu. Kwa hivyo nataka nikuambia kwamba katika njia ya wokovu au ukiamua kumtafuta Mungu, acha kumwangalia mwanadamu. Kwanza tazama neno la Mungu ambaye ni Mungu mwenyewe, ambaye atakuongoza na kukuonyesha njia ipi utakayoiendea. Lakini wakati utafuata mitume au manabii pasipo kujua au kuongozwa na Roho wa Mungu, ujue nabii na mtume ni upi aliye sahihi ambaye Mungu amekuweka kwa ajili yao ili aweze kukukuza roho yako na kukusaidia, bali watakuangamiza. Kwa hivyo lazima muombe Mungu akupe maarifa, akupe hekima, akupe ufahamu, akupe macho ya roho ya kuweza kutazama na kujua ni wapi sahihi nitaweza kuabudu na kuweza kukutafuta we Mungu wa kweli. Mungu akubariki kwa ajili ya neno hili. Share na wengine, na kama hujafollow, follow account hii uweze kufanikiwa.